Habari ndugu wafugaji na wakulima, kwa majina naitwa Mr. Simon, ni mtaalamu wa mifugo, vile vile pia ni mfugaji. Mimi sana sana nimejikita kwenye uzalishaji wa inzi chuma, kwa Kiingereza wanajulikana kama black soldier fly. Vile vile pia najihusisha na ufugaji au uzalishaji wa mende kama vyanzo vya protini sosi kwenye vyakula vya mifugo. Vile vile pia tuna azolla kama additional feed kwa mifugo vile vile. Okay, tukianza na inzi chuma au kwa jina jingine black soldier fly. Inzi huyu ni tofauti na hawa inzi wengine wa majumbani kwa sababu hata umbo lake pia ni kubwa. Vile vile inzi huyu hahusiki kwenye usambazaji wa magonjwa tofauti na hawa inzi wa majumbani. Vile vile inzi huyu ni less active, hata kuonekana kwake ni kwa nadra sana, tofauti na inzi hao wengine wa kawaida wa majumbani. Wenyewe sehemu yote unawaona, lakini hawa inzi wenyewe hawaonekani. Na maana hata kama hilo sehemu yupo ni sio rahisi sana kuweza kumuona. Unaweza kumuona kwenye mazingira machache machache sana. Sana sana mazingira ambayo yanapendelea sana ni yale mazingira ya dampo, tuseme sehemu ya jalala yenye mauchafu mauchafu. Sehemu ya pili ni sehemu ya kwenye mabanda ya mifugo, mabanda ya mifugo kama vile mabanda ya kuku na mabanda ya nguruwe, kwa sababu pale kuna mbolea ambayo inatoa harufu ambayo huwa inawavutia inzi hao kuja kutaga. Okay, sasa uzalishaji wa inzi hao upoje? Uzalishaji wa inzi hawa tunawazalisha kwa kutumia waste material au uchafu, any organic material ambayo inaweza ikadecompose, tunatumia kuweza kuwazalisha hawa inzi ili watuletee funza ambao sisi tunawataka kwa ajili ya mifugo. Uchafu ambao tunautumia mara nyingi, kuna mbolea ya kuku, kuna mbolea ya nguruwe, vile vile tunatumia mabaki ya matunda au mabaki ya chakula. Sasa kwenye hizo sosi zote nne nilizozitaja, mfugaji au mtu ambaye unataka kuzalisha hawa inzi kwa ajili ya mifugo yako, utaangalia ni sosi ipi kwako ni rahisi kuweza kuipata, kwa sababu hawa inzi wanakula sana, wanakula mno. Kwa hiyo wewe itakurahisishia ukiwa na sosi ambayo ni ya uhakika, aidha unafuga kuku au unafuga nguruwe. Kwa hiyo wewe itakurahisishia ni sosi gani nzuri kuweza kuipata kwa wakati mwafaka, ili uweze kusimplify hiyo process ya uzalishaji. Kabla hatujafika mbali, ningependa tuzungumzie mzunguko mzima wa inzi huyu, yaani mzunguko wake upoje, ili hata kwenye kuzalisha mtu ajue stage ipi ni sahihi ya kuvuna, stage ipi ni sahihi ya kuvuna mayai. Katika hizi stage yupo kwenye stage tano. Stage ya kwanza ni stage ya yai. Alafu stage ya pili inakuja stage ya larva. Alafu stage ya tatu inakuja stage ya prepupa. Na stage ya nne ni stage ya pupa, na stage ya mwisho kabisa ni stage ya inzi mzima. Katika kila hizi stage zote tano, kwenye kila stage kuna sifa zake. Ukianza na stage ya yai, ambayo stage ya yai inzi akishataga yai lake, mayai yake huwa kama ni yana moist, yani ni nisemeje? Yani ni mabichi, yana maji maji. Vile vile utagaji wake, nzi huyu akishataga yanaanguliwa baada ya siku 3 mpaka 4 yatakuwa tayari yameshaanguliwa. Na akishaanguliwa sasa hapo yanaenda kwenye stage ya larva, ambao larva wale wadogo wakiwa na siku 1 mpaka siku 6 wanaitwa neonate. Hao ni larva hao. Ina maana kwenye larva ipo kwenye stage ya kwanza mpaka stage ya 5. Kuna Insta 1, Insta 2, Insta 3 mpaka Insta 5. Na akishatoka kwenye stage ya larva sasa, no, akishatoka kwenye stage ya yai anaingia kwenye stage ya larva ambayo kama tulivyosemea hiyo ni stage ya siku ya kwanza mpaka siku ya 6 ni neonate. Sasa tukija kwenye stage ya yai ambapo inzi akishataga tunapata mayai.
Ambayo hayo mayai ya kuyanguliwa sasa ndio yanaenda kwenye stage ya larva. Na kutoka kwenye stage ya larva tutakuja kwenye stage ya prepupa, ambapo tutakuja kuenda tena kwenye stage ya pupa mpaka kwenye stage ya nzi kamili. Sasa haya mayai ya nzi chuma waga ni meupe, rangi yake ni meupe madogo madogo sana, na nzi moja anao uwezo kutaga mayai 500 mpaka 1000 katikati hapo, itategemeana na umbo la nzi na ukubwa wa nzi pia. Kwa hiyo akishataga mayai yake huwa anataga kwa kuyaficha. Kwa hiyo tutaangalia huko mbele namna gani sehemu nzuri ya kuweka kumattract nzi aje atage kwenye hizo sehemu za kutagia. Sasa tukija kwenye ameshataga, kama nilivyosema mayai ni meupe, ambapo atayataga kwenye hizo sehemu za kutagia hizo, yanaanguliwa baada ya siku 3, ambapo tutapata sasa lava wadogo. Lava wadogo wakiwa na siku 1 mpaka siku 6 huwa wanaitwa neonate. Na ambapo stage ya larva huwa inatumia siku moja mpaka siku 14 hadi 20. Ina maana kutoka kwenye stage ya yai mpaka siku moja mpaka siku 14 hadi 20, hapo ndo tunaita stage ya larva. Hapo katikati stage ya larva, larva yenyewe imegawanyika kwenye pati 5. Kuna Insta 1 ambao ndo wao neonate, tena kuna Insta 2, Insta 3 mpaka Insta 5. Sasa hapa kwenye stage ya larva, stage nzuri zaidi ya kuweza kuwavuna ni stage ya Insta 5. Insta 5 ambapo kiujumla larva huwa ni weupe, lakini kadri wanavyozidi kukua kutoka Insta 1 mpaka Insta 5 rangi yake huwa inaenda inabadilika. Kiingereza stage ya Insta 5 huwa inaitwa beige color. Beige color inaenda kufanana kama rangi ya njano ambayo ina kama brown vile, yani sio mweupe wala sio wa njano. Hapo ndo stage ya Insta 5. Tunaamini katika hii stage huwa funza wetu huwa wana high nutrition, high nutrient content, yani wana virutubisho vingi ikiwemo protini, fati na baadhi ya virutubisho, kwa sababu ndo hii stage ambao huwa anafikia maximum stage ya kula, na hii ndo stage ya mwisho kwa nzi huyu kula. Sasa kama nilivyosema kwamba hii stage ya larva inatumia siku 14 mpaka 20, itategemeana na aina ya uchafu ambao unawalisha pamoja na quality, kwa sababu tunaamini kwamba uchafu ambao una quality kubwa, quality ambayo naizungumzia ni mchanganyiko wa virutubisho vingi, na maana uchafu ambao utakuwa na virutubisho vingi ikiwemo protein source, nzi hawa huwa wanakuwa kwa haraka zaidi kutofautisha na ule uchafu ambao utakuwa na virutubisho vipo chini. Kwa hiyo kama utakuwa na source nzuri ya uchafu ambayo kama utaweza kuchanganya labda ukachanganya mabaki ya matunda, ukachanganya mabaki ya chakula, ukachanganya mbolea ya kuku au ukachanganya mbolea ya nguruwe, itakuwa ni rahisi kuweza kuaccumulate vyanzo vingi vingi vya virutubisho kwenye uchafu. Vile vile hata funza atakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuextract vile virutubisho ambavyo vipo kwenye huo uchafu. Sasa tumeshatoka kwenye stage ya larva ambayo tumesema anatumia siku 1 mpaka siku 14 hadi 20. Ambapo sasa akishafika huo umri wa siku 14 hadi 20 atakuwa kwenye stage ile ya Insta 5 ambayo ndio stage ambayo tunashauri wakulima waweze kuwavuna kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Akishatoka sasa kwenye hiyo stage anaingia kwenye stage ya prepupa. Kwenye stage ya prepupa funza huwa anaanza kubadilika rangi. Alikuwa mweupe kwenye stage ya larva, lakini atabadilika rangi, ataenda kwenye stage ya weusi. Na vile vile kwenye stage ya prepupa nzi huyu funza hawa waga hawali, vile vile pia watakuwa wanaanza kutoka kwenye ule ubichi. Na akishatoka kwenye hiyo stage ya prepupa ataenda kwenye stage ya pupa ambayo ndio stage sasa anakaribia kuwa nzi, ambayo kwenye hii stage ya pupa waga Hamove. Pupa waga hatembei. Vile vile pia ni mweusi, alafu vile vile hali. Hata kwenye stage ya pre-pupa pia ndio stage ambayo waga wana hawali vile vile. Akishatoka kwenye stage ya pupa sasa ndo anatoka kwenye stage ya pupa anaenda kwenye stage ya nzi. Ina maana anatoka kwenye stage ya pupa anaenda kwenye stage ya nzi kamili. Ambapo akishafika sasa kwenye stage ya nzi, kwenye stage hii sasa ndo anaenda kutaga nini? Kutaga mayai. Ambapo kwenye stage ya nzi, nzi hawa huwa tunawatengenezea kitu kinaitwa love cage ili wasiweze kuescape, kwa sababu sisi tunategemea tuwaweke kwenye confined space ili tuweze kuwatreat au tuweze kuwalea waweze kutaga mayai ambayo sisi tunataka tuweze kuyatotolesha tuweze kupata funza kwa urahisi. Okay, kwa hiyo sasa tumeshapata stage zote tano, tunaona ni kwa namna gani stage huwa ina operate, kwamba ni stage ya yai mpaka kwenye stage ya nzi. Naona hapo kwenye stage ya life cycle tutakuwa tumeishia hapo. Naona tuende kuangalia namna ya kuwazalisha, uzalishaji wenyewe wa nzi hao upoje sasa. Kwa mtu ambaye anaanza au ambaye anataka kuzalisha hawa nzi, ina maana ni lazima awe na source ya colony. Source ya colony au kizazi tunaita. Sasa kwenye kupata kizazi kwa mtu ambaye anaanza kumegawanyika kwa aina tatu kama sio nne. Aina ya kwanza ni mtu kutumia pupa au prepupa. Ina maana unaenda unachukua kwa mtu ambaye anao, unachukua pupa au prepupa. Vile vile stage ya namna ya pili ya kuweza kupata kizazi ni kwa kutumia mayai. Ina maana unaenda kuchukua mayai kwa mtu ambaye tayari anao hawa nzi chuma. Vile vile pia namna ya tatu ni kwa namna ya kuwatega. Ina maana unawatega kwenye mazingira ambayo wanapatikana, kama nilivyokuambia mwanzoni, wanapatikana sana kwenye mazingira ya uchafu kama vile kwenye majalala au vile vile kwenye mabanda ya mifugo. Okay, hizi ndo namna tatu mtu ambaye anaweza akapata kizazi. Pia kitu kingine ambacho kinahitajika ili mtu aweze kuanza uzalishaji ni swala zima la banda. Ina maana kama mtu anataka kuanza kuzalisha inabidi awe na banda, na banda la BSF au nzi chuma linatakiwa liwe na mwanga wa kutosha. Mwanga wa kutosha hasa hasa kwa nzi wazazi. Vile vile kingine ambacho mtu anahitajika kuwa nacho ili kuweza kuwazalisha ni source ya uchafu, chanzo cha uchafu ambacho atakuwa anakitumia kuweza kuwalisha. Uchafu kama nilivyosemea, mabaki ya matunda, mabaki ya chakula, mbolea ya kuku na mbolea ya nguruwe. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu vinne, yeye ataangalia ni source gani kwake ni rahisi kuweza kuipata kwa uharaka zaidi na kwa gharama nafuu. Okay, sasa tukimzungumzia banda la BSF kama nilivyosema linatakiwa liwe na mwanga wa kutosha. Tutaona kwenye picha namna mabanda mbalimbali yanavyotakiwa kuwa, ambapo unaweza ukatengeneza kwa kutumia zile transparent nylon. Vile vile tunatengeneza kwa kutumia insect net. Okay, vile vile pia tunaweza tukatumia zile bati ambazo ni transparent, zile bati nyeupe ndio material ambayo tunatumia kuweza kutengenezea haya mabanda ya BSF. Kwenye picha tutaona zaidi kwa namna ambavyo yanatengenezwa, vile vile kwa namna ambavyo yanakaa. Tukianza kwenye hizo stage za kuzalisha kwa kutumia labda pupa au kwa kutumia mayai au kwa kutumia njia hiyo ya tatu ya kuwatega sehemu ambazo wanapatikana. Tukianza na stage ya kutumia prepupa, ina maana mtu au mfugaji ambaye anawiwa kuanza uzalishaji wa nzi hawa, ina maana ataenda kwa mtu, atamuuzia nini? Atamuuzia pupa.
ambayo itakuwa ni kama mbegu. Kama utakuwa unahitaji, tunaweza tukawasiliana na ukawapata popote pale utakapokuwepo. Sasa tunaendelea. Umeshapata pupa wako na tayari banda utakuwa ushatengeneza. Ina maana hawa pupa utakaowapata, hawa pupa watakuwa wameshavuka kwenye stage ya kula. Kwa hiyo huhitaji kuwalisha. Wewe utakachokifanya ni kwenda kuwaweka tu sehemu ambayo ni salama ili wasiweze kufikiwa na wadudu kama vile panya au sisimizi au wale wadudu wadogo wadogo ambao wanakula insect. Na sehemu ambayo unatakiwa uende kuwaweka ni ile sehemu ya larva cage. Ina maana hawa pupa au prepupa watakuwa wameshakaribia kutoka kwenye hiyo stage waende kwenye stage ya nzi. Ina maana inabidi waweke sehemu ambayo ipo kwenye confined space, hawawezi waka escape. Ndio maana tunatumia larva cage. Larva cage ina material ya net. Ina maana tunaita larva cage ni sehemu ambayo wana nzi au nzi wazima wana meti, wanapea na kutaga mayai, ndio maana tunaita larva cage. Kwa hiyo larva cage yenyewe tunavyoitengeneza, tunaitengeneza kwa material ya neti ambapo itakuwa ni rahisi kuweza kuwazuia nzi wetu wasiweze kutoroka na kuweza kuwa manage waweze kutaga vizuri mayai na tuweze kuvuna mayai yao. Kwa hiyo sasa umeshapata pupa wako, unaenda unaweka kwenye hiyo larva cage. Kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili, ina maana tayari watakuwa wameshatoka, wamekuwa nzi. Sasa wakishatoka wamekuwa nzi, kuna vitu vya kufanya humo kwenye larva cage ili uweze kuwatengenezea mazingira ya nzi hawa waweze kutaga. Kitu cha kwanza kwenye larva cage ambacho unatakiwa kuweka, wakishaanza kutoka, ina maana kama umewaweka baada ya hizo wiki moja na nusu au wiki mbili wameanza kutoka, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuweka ni attractant. Attractant kwa jina jingine tunaita kivutio cha kuweza kuwavutia kuweza kutaga. Nzi hawa wana maajabu sana. Hatagi sehemu yoyote ile isipokuwa anataga sehemu ambayo kuna uchafu. Yaani anafuata harufu ili aweze kutaga. Sasa na sisi tunaweka attractant kwenye larva cage ili kuweza kuwavutia waweze kutaga. Ina maana yeye anaamini sehemu ile ambayo ina uchafu au ina harufu, anategemea kwamba akitaga mayai yake yakianguliwa wale funza wadogo watapata nini? Watapata chakula. Ina maana ndiyo akili alionayo nzi huyu. Kwa hiyo unaweka attractant. Attractant ambayo unataka kuweke ni ile ambayo inatoa harufu. Aidha unaweza kutumia vile vile kinyesi cha kuku au ukatumia mchanganyiko wa mabaki ya chakula na matunda. Vile vile unaweza kutumia hata mbolea ya nguruwe. Tutaona namna ambavyo unatakiwa uweke hiyo attractant uweze kuwavutia ili waweze kutaga. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa uweke ni unatakiwa uweke sehemu ya kutagia. Sehemu za kutagia za nzi hawa tunatumia vitu tofauti tofauti. Sana sana vitu ambavyo tunatumia ni egg bars au vibao, vile vibao vidogo vidogo. Ina maana tunachukua vibao tunaviunganisha, alafu katikati kati ya kibao na kibao tunaacha space ambayo nzi atakuja kutaga. Ina maana nzi hawa wenyewe wanapenda kutaga kwa kuficha mayai yao, wakiamini kwamba yatakuwa salama, hayatafikiwa na mdudu au mtu yeyote yule. Kwa hiyo ndio maana wanataga kwa kuficha. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tutawatengenezea mazingira ya hivyo vibao viwe na space katikati, itengeneze kama giza ambayo nzi huyu ataona ni salama kwake kuweza kutaga. Vile vile vingine ambavyo tunatumia ni maboksi. Maboksi ambayo katikati huwa yana vi space vidogo vidogo, kwa hiyo nzi huyu itakuwa ni rahisi kwake kwenda kutaga mayai yake kwenye hizo space hizo. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa uweke kwenye larva cage ni maji. Ina maana maji haya sasa, kama tulivyosema kule kwenye stage ya prepupa hawali na stage ya pupa vile vile pia hawali, lakini kwenye stage ya nzi, Wenyewe pia hawali vile, lakini vile vile wanao tu uwezo wa kunywa maji. Kwa hiyo tunawawekea maji ili waweze kunywa ili kuweza kuwapa nguvu ya kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu nzi hawa lifespan yao ni ndogo sana. Nzi ana uwezo wa kuishi kwa muda wa siku 1 mpaka siku 7. Oh no, siku 1 mpaka siku 10. Kwa hiyo hapa katikati inabidi umtengenezee mazingira ya kumpa sapoti aweze kufika hizo siku 10. Vile vile ukimweka kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, labda hapati maji au joto kali, atakuwa na muda mfupi sana wa kuishi. Vile vile hata kupa mayai mengi. Na kitu cha nne ambacho unatakiwa uweke kwenye nzi hawa, kwenye love cage ni sehemu za kupumzikia. Sehemu za kupumzikia unaweza ukawatandikia humo kwenye love cage, unaweza ukawaning'inizia kitambaa. Vile vile unaweza ukawaning'inizia majani ya mgomba, ambayo haya majani ya mgomba na hicho kitambaa baada ya muda fulani, labda mchana au sana sana mchana, unaweza ukawa una spray maji kwenye hicho kitambaa, na hayo majani ya migomba yanashika maji na nzi hao itakuwa ni rahisi kwa kwenda kunywa. Kwenye love cage umeshaweka hivyo vitu vyote. Ina maana umeweka attractant, umeweka vibao, umeweka maji yao ya kunywa na umeweka hizo resting site za nzi. Sasa hapo inabidi uanze kufuatilia hatua kwa hatua. Ina maana unafuatilia kila siku kwamba nzi yao wameanza kutaga, na toka umeweka vibao inabidi uje uangalie siku ya pili yake, siku ya tatu yake na siku ya nne. Ukiona tayari wameanza kutaga mayai, utakuwa unavuna kila baada ya siku 2. Na kama nzi ni wengi sana, utakuwa na uwezo hata wa kuvuna kila baada ya siku, kila siku. Ina maana unavuna leo, kesho utavuna na kesho kutwa utavuna. Kwa nini nasema uvune kila baada ya siku 2? Unavuna kila baada ya siku 2 kwa sababu tunategemea mayai haya tunaenda kuyatotolesha. Sasa ukiacha yakivuka siku 3 yakiwa kwenye love cage, ina maana yatatotolewa humo humo, na mayai haya ya nzi chuma yanatotolewa baada ya siku 3. Kwa hiyo ndio maana tunasema uyachukue, uyatoe kwenye love cage, uyavune baada ya siku 2. Sehemu ya kutotoleshea ni ipi? Sehemu ya kutotoleshea ni nje ya love cage, na material ambayo tunatumia kutotoleshea ni tofauti kidogo na attractant. Sana sana material ambayo tunatumia kuweza kutotoleshea ni pumba ya mahindi, na au vile vile unaweza kutumia hata starter ya kuku, kwa sababu tunaamini pumba au starter ya kuku ipo kwenye particles ndogo ndogo. Ina maana utachukua pumba au starter ya kuku utailoanisha na maji iwe laini, kwa sababu tunategemea mayai yetu wale funza wakianguliwa wakiwa na siku 1 mpaka siku 6 ni wadogo sana. Kwa hiyo ili wao kuweza kula kwa urahisi ni lazima huo uchafu au hicho chakula kiwe kwenye particles ndogo ndogo sana. Kwa hiyo unachukua pumba ya mahindi au starter hiyo ya kuku, sana sana ni pumba ya mahindi au machicha ya bia. Kwa hiyo unachukua pumba kiasi kidogo sana. Sasa itategemeana na idadi ya mayai. Mfano gramu 1 ya mayai inabidi utumie pumba kilo 3 kuweza kutotoleshea. Ina maana unachukua pumba hizo kilo 3 unaziloanisha na maji. Uloanishaji wake ina maana maji yasizidi sana na maji yasipungue sana, kiasi kwamba unaloanisha kwenye ile level ambayo maji na pumba vitabalance. Maji yasiwe mengi sana, yasizidi pumba. Ina maana unatengeneza kama aina fulani ya zege ambalo litakuwa ni favorable kwa hao funza wadogo kuweza kula. Kwa hiyo vile vile ukishachukua hayo mayai inabidi uyaweke kwenye chombo au uyaweke kwenye neti. Tutaona namna ya kuyaweka. Ina maana mayai hayatakiwi yawe contact na maji, kwa sababu maji ya BSF yakilowana huwa yanaharibika. Kwa hiyo kwenye pumba mle unaweza ukaweka kibao ambacho Tengeneza kama kichanja vile, ina maana utachukua mayai yako ndio utaweka kwenye kile kibao kwa juu, aidha utaweka kwenye boksi au utaweka kwenye chombo, lakini mayai yasigusane na pumba. Baada ya hapo sasa utafunika hizo pumba hizo, utafunika hilo container lako ambalo litakuwa na pumba. Unafunika na kitu cha kawaida, tunaweza kufunika na neti, unaweza kufunika labda na wavu, ili visiweze kufikiwa na vitu kama sungusungu au na nani wanaokula insect yao sana sana labda panya na mijusi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utakuwa umeshamaliza process ya kuweza kutotolesha, na unaacha hapo, unaacha kwa muda wa siku 3, ambapo baada ya siku 3 mayai yatakuwa yameshatotolewa yote. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya tu monitoring ya kuweza kuangalia hizo pumba kama zina unyevunyevu wa kutosha, kama zimepungua au zimetengeneza kungu inabidi uzivuruge, au kama maji yamepungua uongezee maji kidogo. Sasa tayari umeshaweka mayai yako humo, umeacha kwa muda wa siku 3 tayari yametotolewa. Kwa hiyo utaacha kwa siku 3 tena zaidi, ina maana wafikishe siku 6. Kwa hiyo kwa muda huo wa siku 6 tayari watakuwa wameshakuwa kubwa, ina maana wanaonekana. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kukifanya hapo mbeleni, unawahamishia sasa kwenye uchafu mkubwa. Sasa hapo ndo inakuja sasa huo uhitaji niliokuwa nauzungumzia wa hizo takataka au uchafu ambao tulikuwa tunauzungumzia. Sasa hapo ndo kama una mabaki ya chakula, una mabaki ya matunda, una mbolea ya kuku au mbolea ya nguruwe. Sasa ndo hapo sasa inahitajika kwa wingi. Ina maana utachukua mbolea ya kuku, kama ni kavu lazima uiloanishe, tuelewane hapo. Ina maana uchafu wote funza hawa wanao uwezo wa kudigest ukiwa kwenye hali ya ubichi tu. Ina maana hana uwezo wa kudigest kitu ambacho kipo kwenye hali ya ukavu. Kwa hiyo kama ni mbolea ya kuku inabidi uiloanishe, au mbolea ya nguruwe kama ni kavu inabidi uiloanishe. Kwa hiyo tayari hawa funza waliototoleshwa wameshafikisha siku 6, ina maana inabidi uandae sasa container zingine za kuweka huo uchafu, au uandae zile nini hizi trench za chini kwa ajili ya kuweka uchafu. Utakachotakiwa kukifanya kwenye kila container utajaza huo uchafu kiasi au mbolea kiasi, ambapo utachukua hawa funza wa siku 6 hawa wadogo utaenda kuwahamishia kwenye huo uchafu mkubwa, na utawahamishia humo almost watakaa kama muda wa siku 10. Ina maana watakuwa washafikia huo ukubwa wa kuweza kuvunwa. Kwa hiyo ukijumlisha siku 6 na hizo siku 10 unapata kama siku 16 hivi. Na ndio maana nilisema nzi hawa funza hao wanatumia muda wa siku moja mpaka siku, kuanzia siku 1 mpaka siku 14 hadi 20. Tayari umeshawahamishia kwenye huu uchafu. Unachotakiwa kukifanya kukimonita kwa muda wa hizo siku 10 ni kuhakikisha tu huo uchafu haupotezi maji, ina maana haupunguzi ubichi au moisture content. Kama ikitokea labda umepigwa sana na upepo unakauka, inabidi uongeze maji kidogo. Na namna ya kuloanisha huo uchafu sana sana ambacho kinaloanishwa ni mbolea ya kuku au mbolea ya nguruwe kama ni kavu. Lakini kama ni mabaki ya matunda au mabaki ya chakula, tunajua hayo ni muda wote huwa yana ubichi ubichi. Kwa hiyo utaloanisha kwa kiasi cha kawaida tu, ni kama design ya zege vile, usizidishe sana maji. Kwa hiyo kwa muda wa hizo siku 10 uhakikishe uchafu wako upo kwenye hali ya ubichi ili waweze kukimeng'enya kwa urahisi zaidi. Ndani ya siku 10 watakuwa tayari wameshakuwa wakubwa, utakuwa una uwezo wa kuwavuna kwa ajili ya kuwalisha mifugo yako. Sasa tayari hawa funza wameshakuwa wakubwa, unataka kuwavuna. Ni rahisi sana. Uvunaji itategemeana na malengo yako, kwamba ni uwavune wote kwa wakati huo ili uwalishe mifugo wakiwa wazima au wakaushe. Lakini kama sana sana huwa tunashauri wakati wa kuwavuna inabidi uache 15% kwa ajili ya mbegu. Ina maana kama umevuna labda kilo 100, ina maana utaacha Kilo 20 au 15 kwa ajili ya mbegu. Ina maana hii mbegu ambayo utaiacha yenyewe utaiendeleza kuilea mpaka wavuke sasa wafike kwenye stage ya prepupa, pupa, waende kwenye stage ya nzi. Sasa namna ya kuwavuna, tuangalie uvunaji wake. Uvunaji wake ni simple sana. Ina maana wakishafika siku 10, tunaamini wameshafika ile, wameshakuwa na virutubisho vya kutosha. Sana sana protein source. Protein source ambayo wana protein source kubwa sana. Protein source huwa ina range kuanzia asilimia 48 mpaka 65, itategemeana na uchafu ambao unawalisha. Ina maana uchafu ambao unawalisha ukiwa na high protein content, vile vile hata funza hawa watakuwa na protein content kubwa sana. Kwa hiyo kwenye uvunaji wakishafika hizo siku 10, utatakiwa ukaushe huo uchafu au hiyo mbolea ili uweze kuwachekecha. Na chekecheo ambao tunatumia namna ya kuweza kuwavuna ni lile chekecheo la milimita 2, la milimita 2. Kwa hiyo utachukua chekecheo lako hilo la milimita 2, ukubwa wa milimita 2, matundu yale, utakuwa unachukua huo uchafu unajaza ambao utakuwa na nafunza, then unachekecha, unawadumbukiza kwenye chombo. Na ulishaji wake ukishawavuna kwa namna mbili. Unaweza ukawakausha alafu ukamix na chakula chake, au ukawalisha kama walivyo hao mifugo kama kuku, nguruwe na wengine wengine. Hapo unaweza uka opt. Ina maana uliowavuna wakaushe au walishe mifugo kama walivyo bila kuwakausha. Kama unataka kuwakausha, utachukua, utawaua kwa kuwadumbukiza kwenye maji ya moto, afu then utawaanika, ambapo utawahifadhi sasa kwa ajili ya matumizi hata ya baadaye. Nzi funza wa nzi chuma ambao wamekaushwa wanao uwezo kukaa kwa muda mrefu sana bila kuharibika. Vile vile kama utaweza kuwavuna afu ukawalisha mifugo kama walivyo wakiwa bado wanatembea, it's fine, haina shida yoyote. Sasa nahisi tutakuwa tumefikia mwisho. Kwa hiyo kama utakuwa na tayari umeshawatengeneza hawa funza wako wengine ambao utakuwa umeacha kwa ajili ya mbegu, kama nilivyokuambia unaacha asilimia 15 hadi 20 ya funza ambao utakuwa umewavuna. Kwa hiyo hawa funza hawa ambao utakuwa umewavuna kwa ajili ya mbegu, inabidi utaendeleza kuwalea mpaka wafike kwenye stage ya pupa, ambapo utaacha kuwa feed. Sana sana kwenye hiyo tu stage ya siku 10 unao uwezo wa kuongezea sana sana kama siku 5 au siku 6 ili wafike kwenye stage ya pre-pupa. Na stage hii ndio stage ya mwisho, watakuwa wameshafikia stage ya kutokula. Kwa hiyo inabidi watengenezee mazingira ya kuwaondolea huo ubichi ubichi. Kwa hiyo kama walikuwa kwenye sehemu container ambalo ni bichi, ina maana utawavuna, utawahamishia kwenye container ambalo ni kavu, then utawaongezea randa au mchanga ambao ni mkavu ili wao wajifeel comfortable, kwa sababu pre-pupa na pupa huwa hawahitaji kabisa hali ya ubichi ubichi, yani hawahitaji moisture content kubwa. Kwa hiyo umeshapata pre-pupa au pupa, sasa utakuwa tayari unaenda kuwaweka tena kwenye larva cage. Sasa hapo tutakuwa tumeshamaliza mzunguko wetu, tunaweza tukaanza mzunguko wetu mwingine. Na maana ulianza na stage ya pre-pupa, wakaenda mpaka stage ya nzi wakataga, ukachukua mayai ukatotolesha, wakazaliwa funza ambao ni larva, then hao larva ukawalea kwa muda wa siku 10 au siku 16, wakafika kwenye stage ya mpaka ukawavuna, wakafika kwenye stage ya pre-pupa na pupa, then hao pupa tena na wengine unawarudisha tena kwenye stage ya larva cage ambao wataenda kuendeleza cycle inayofuata. Mpaka kufikia hapo nadhani swala zima la kuweza kuwazalisha nzi hawa litakuwa limefikia mwisho. Sasa uzalishaji wa nzi hawa ni simple sana. Yaani ukiweza kuzalisha cycle moja tayari utakuwa umesha master, na ni rahisi sana, ni rahisi sana kwa sababu hawa nzi hawa wanajiendesha wenyewe. Kwa hiyo Ni mfugaji, kama unataka kuanza kuwafuga hawa ni rahisi sana. Kwa hiyo haihitaji complication kubwa. Complication kubwa ambayo wewe utakayoiface ni source ya uchafu tu. Kama utakuwa nayo hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo mfugaji, kama unawiwa kuwafuga nzi hawa, sisi tunatoa mbegu ambayo ipo kwenye mfumo wa pre-pupa na pupa. Kama utakuwa na uhitaji, usisite kututafuta kwa ajili ya mbegu. Vile vile tunatoa ushauri na elimu namna ya kuweza kuwazalisha nzi hao. Karibuni sana, asanteni.